Kalonzo Musyoka Ijumaa aliandaa kampeni za lala salama maeneo ya Unoa na Wote kaunti ya Makueni. Kalonzo ambaye aliandamana na Mutula Kilonzo Jr, Daniel Maanzo miongoni mwa viongozi wengine eneo hilo, ameirai jamii ya Ukambani kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura kinara wa Azimio Raila Odinga na kumwezesha kushinda urais kwa awamu ya kwanza. Aidha, Kalonzo aliitaka tume ya IEBC kumakinika na kuandaa uchaguzi wa huru na haki kama njia ya kidemokrasia.
Nikawatangazia watu wa Nyanza kwamba 2013 na sasa 2017 watu wa Lower Eastern tuliwashinda kupigia Raila kura, na safari hii tutawashinda tena. Wakasema haiwezekani, wakasema haiwezekani. Inawezekana. Wangapi wanasema inawezekana tukawashinda tena? Wakamba wako everywhere, na wao wanasema ni jamii moja na Wakenya wenzao, na wameamua kwamba Raila Amolo Odinga watampigia kura Jumanne ijayo. Nataka nione wangapi watampigia kura
IEBC tunataka tuwapatie kazi rahisi, kazi rahisi sana, kwa sababu tutapigia kura Raila Amolo Odinga mapema asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu, mtangaze Raila Amolo Odinga.
Tunaomba Raila Amolo Odinga tutampatia kura, na pia tunaomba akutunze, akutunze kabisa, akijua ni wewe ambao taifa la Wakamba linaangalia.
Na nawaomba wale wanasafiri, kama umeandikisha kura Nairobi, piga kura kwanza ndio uende nyumbani. Kama umeandikisha kura Mombasa, piga kura kwanza ndio uende nyumbani. Haitakuwa na maana kuenda nyumbani wa kukosa kupiga kura na umewacha mahali ungepiga kura.
Jumanne ijayo. Turauke mapema, tupiganie nchi yetu, kwa sababu nchi ya Kenya iko katika hali hatari. Ikichukuliwa uongozi wa Kenya kuchukuliwa na wafisadi, hatutakuwa na nchi ya kujivunia. Vita hivi ni vita baina ya wale ambao wanataka nchi safi yenye elimu kutoka junior, tuseme hata pre-unit mpaka free primary, free secondary mpaka university, na maisha bora, gharama ya chini ya maisha ndani ya siku 100. Amenena hayo presidential candidate Raila Amolo Odinga, na sisi tunamuunga mkono, na hiyo inawezekana.
Na mpenzi mtazamaji.